Nachokusihi, hakikisha tu unaendelea kuungana na sisi moja kwa moja na utahakikisha ndio kupata habari zote hapa hapa kwa ndani ya Sultan Mitimingi TV. Gusa hiyo button nyekundu tu iliyoandikwa neno subscribe kuhakikisha unaendelea kuungana na sisi kila siku. Utakuwa unasogezea vipindi tofauti tofauti kutoka kwa mtabibu Dr. Sultan Mitimingi ambaye ni mtabibu wa tiba asilia. Kama unavyoshuhudia hapo, alikuwa anafanya ibada ya kafara na mtu huyo anahitaji kupandishwa nyota. Kama unavyoshuhudia hapo, ndio anafanyiwa ibada hizo. Na sisi kama Sultan Mitimingi TV tunaungana na moja kwa moja kuendelea kushuhudia tukio zima linaloendelea hapa kwa mtabibu Dr. Sultan Mitimingi ambaye amekuwa ni mtabibu wa tiba asilia. Anafanya kazi hizi nje na ndani ya Tanzania, mikoa yote, nchi zote. Hata ukiwa Ulaya, Dr. Sultan Mitimingi anaweza kutatua tatizo lako endapo tu utafata vigezo na masharti atakayokupa, na utahakikisha unapona mara moja kitu kinachokusumbua. Na uchokusi basi gusa hiyo button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe kuhakikisha ndio kuungana na familia ya Dr. Sultan Mitimingi ambaye ni mtabibu wa tiba asilia, kuhakikisha na kupata habari zote kutoka hapa hapa ndani ya Sultan Mitimingi TV. Na kama unavyoona hapo ni baada ya kumaliza kuchinja ile mbuzi na kuweza kuitoa ile pete, ndo kama hapo unavyoona Dr. Sultan Mitimingi mtabibu wa tiba asilia akiwa anaendesha ibada hapo hapo kwa ajili ya kumaliza matibabu yake kwa mtu alokuja kumtembelea. Kumbuka huyu mtu alofika ofisini kwake anatokea nchi ya nje, anatokea nchi ya jirani nchini Kenya. Kwa hiyo amekuja kwa Dr. Sultan Mitimingi mtabibu wa tiba asilia, na hapa amekuja kupandishwa nyota, na kinachohitaji ni kupandishwa nyota na kukabidhiwa pesa za majini. Kwa vile anatokea nchi ya nje, sio Tanzania, hivyo basi pesa atakazokabidhiwa ama utajiri atakakabidhiwa ni wa kutoka nchini Kenya, kwa pesa za Kikenya. Hataweza kabidhiwa pesa za Kitanzania maana si Mtanzania. Hivyo atakabidhiwa utajiri wa Kikenya kwa sababu ametokea nchi ya Kenya, na hivyo ili aweze kupata pesa ya Kikenya itakaweza kumsaidia. Kama unavyoshuhudia hapo ni mtabibu Dr. Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia, akiwa anaandaa kuhakikisha anakamilisha matibabu ya mgonjwa wake aliyeweza kufika ofisini kwake. Ndio yuko kwenye taratibu za mwisho mwisho za kuweza kukamilisha matibabu ya mtu aliyeweza kufika ofisini kwake hapa Mbezi Beach Africana. Ukihitaji kuwasiliana na Dr. Sultan Mitimingi unaweza ukamfuata kwenye peji zake za Instagram, anatumia Dr. Sultan Mitimingi. Na vile vile unaweza ukagusa hiyo button nyekundu ukahakikisha hiyo unaiona kwenye chungu ni pete ambayo ni ya bahati na pete ya mali ambayo atakabidhiwa huyu mtu na kuivaa. Hiyo ndo pete ambayo ishachinjwa, imechinjiwa mbuzi, na hapo unavyoiona inatolewa ndani ya damu kama unavyoiona Dr. Sultan Mitimingi akiwa anafanya matibabu, ataitoa pete hiyo na atamkabidhi muhusika na kuivaa. Anavalishwa hiyo pete mtu huyo kwenye kiganja chake, pete ya bahati na pete inayoleta mvuto. Anakabidhiwa pete hiyo kwenye kiganja chake tayari kwa ajili ya kuivaa, ikiwa ni nyakati za mwisho mwisho za kukamilisha matibabu kutoka kwa Dr. Sultan Mitimingi. Hapo kama unavyoona Dr. Sultan Mitimingi anamaliza na kilichobakia ni kumkabidhi tu huo utajiri ambao ni wa pesa kutoka kwa majini. Dr. Sultan atamkabidhi utajiri huo kwa sababu huyu ndugu yetu anatokea nchi ya jirani, nchi ya Kenya. Hivyo basi atakabidhiwa pesa za Kikenya ambazo zitaweza kumsaidia kuhakikisha anaendelea kupata mafanikio kutokana na hizo pesa zitakazowekwa hapo na kufanyiwa matambiko, kwa sababu ni Mkenya, hivyo anaweza akapata pesa nyingi sana za Kikenya endapo tu atamaliza matibabu yake na atafanikiwa. Kama unavyoona, hiyo ni pete kashavalishwa, iko kwenye mkono wake tayari. Tatizo na jukumu la pete ishaisha, akumpatia pete ishaisha. Kama ulivyoona ni mbuzi iliyochinjwa na akaekwa damu kama unavyoona hapo. Sasa ni mtabibu Dr. Sultan Mitimingi akiwa anamalizia huduma ya kuhakikisha anampatia matibabu mgonjwa huyu. Hizo ni pesa za Kikenya ambazo Dr. Sultan Mitimingi anazihesabu ili kumkabidhi mtu aloweza kufika ofisini kwake hapa kwa ajili ya kutafuta pesa ama utajiri. Hizo ndo pesa ambazo Dr. Sultan Mitimingi za Kikenya anazifanyia matambiko ili kuhakikisha mtu huyo anapata bahati.
Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono juu. Unaomba unachokihitaji, yani kwanza leo kila kitu, fedha zote ziwe zipo. Haya, unaomba unachokihitaji.
Dokta huyo anafanya dua ya kukabidhi hizo hela na kwamba atafanikiwa kwa kupitia hizo pesa za Kikenya ambazo zimefanyiwa matambiko na Dr. Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia. Kama unavyoshuhudia hapo, Dr. Sultan Mitimingi akiwa anazirusha hizo pesa za Kikenya ambazo zitaweza kumsaidia mtu huyu anaweza kufika ofisini kwake na kama ibada tu ya kukamilisha matibabu atafanikiwa kupata pesa nyingi. Hizo ni pesa za Kikenya ambazo anakabidhiwa mtu huyu. Kama unavyoziona ni mtabibu Dr. Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia, akiwa anakamilisha ibada hizo kama unavyoweza kushuhudia hapa ndo ofisini kwake, na huyu ndo Dr. Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia. Hivyo basi nakusihi gusa hiyo batani nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Kipindi kijacho tutaendelea kufuatilia na kujua matibabu ya Dr. Sultan yaliishia wapi na ataendelea wapi. Gusa batani kuhakikisha tunaenda sawa na Dr. Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia.